Tumeshuhudia Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star wakirudi nyumbani kibabe kabisa, wote wakipata matokeo wakiwa ugenini.
Kama walivyosema timu yetu ya Tanzania, tunashukuru Mwenyezi Mungu, zimeanza mashindano ya kimataifa kwa ubingwa na shirikisho, zote zimepata matokeo. Nadhani ndio maisha mazuri kwenye mpira wetu Tanzania, imeonyesha kwamba timu ambazo hazikwenda kubahatisha. Ngoja tuone raundi ya pili, na imani kubwa kwamba timu zetu zinaweza kusonga katika hatua zinazofuata ili nchi yetu izidi kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa.
So tumeshuhudia Simba mnyama akipata ushindi wa goli 1-0 kwa Mbinde akiwa ugenini, baada ya lawama za mashabiki wao kuwalaumu nyinyi mnakosa nafasi, mnatengeneza nafasi, mnakosa nafasi, na baada ya lawama za mashabiki wao kuona timu yao kwenye wiki ya kwenye ngao ya jamii, mashabiki wao walisema timu yao imetengeneza nafasi nyingi imekosa, lakini jana wametengeneza nafasi moja tu na ndio wamepata goli.
Kwanza nikuambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, kwamba yaani unavyozungumzia Yanga usichanganyishe na Simba. Simba ni timu ambayo sasa hivi imebaki jina kubwa, lakini timu ambayo inajitafuta. Sasa kama kuna Manchester United ni timu kubwa lakini inajitafuta. Simba sasa hivi ni timu ambayo inajitafuta katika hali ambayo waliokuwa nayo ni kutafuta matokeo ya lazima. Kwa mfano umeona jana mpata matokeo ya lazima. Katika siku ambayo wameteseka jana, wameteseka sana. Yaani wameteseka sana. Na wakae vizuri katika mchezo wa jana, wakicheza kama vile walivyocheza jana, kuna jambo ambalo linaweza kuwakuta. Timu yao shida chokiangalia aina ya wachezaji wabunifu. Yaani timu ipo ipo tu, wachezaji wote wagumu wa Simba. Kwa hiyo kama ukiwa na timu ambayo haina wachezaji wabunifu, lazima tutaona mechi zinakuwa ngumu. Mimi nikwambie tu, katika mechi ambayo wao takiwa sisi watufunge ilikuwa ni mechi ya juzi. Kwa sababu juzi walipata nafasi kwetu zaidi ya nafasi nne za wazi, lakini akashindwa kuitumia. Maana yake ni nini? Kwamba siku hiyo ndio kidogo, na maana alikuwa na afadhali. Ugonjwa wao umerudi jana, tumeuona. Timu ambayo wamecheza nayo Gaborone wale sio wachezaji wabaya, ni wachezaji ambao wanaonekana kabisa ni wapambanaji. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ile timu ambayo ni ngumu, ni ngumu, ngumu. Simba ni timu ambayo haina wachezaji wabunifu. Unajua nikwambie, wewe wasema Yanga ashinda timu rahisi. Lakini timu sio rahisi zile. Yanga ni wachezaji ambao ni wabunifu. Mchezaji hata kumchukua mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine kwenye ndani ya Simba hakuna. Wewe kwa mchezaji ambaye anachukua na mtu wa kwanza mtu wa pili anakwenda mbele. Hakuna. Simba atemegea mbio, wapige mipira ya juu waende. Hasa mpira wa sasa hamwezi kwenda. Wewe jamaa jana wanacheza, wanaanza 1 2 3 wanafika. Yaani wao walipata tu makini kwenye kuingia kwenye box pale. Lakini ambayo ni timu ambayo inaonekana moja kwa moja wajiandae katika mchezo ujao, wakifanya masiara wataumbuka ndani ya Benjamin Mkapa.
So tumeshuhudia Singida Black Star naye akipata matokeo akiwa ugenini.
Singida nimesikia matokeo kama nilivyosema, Singida mechi yao sijaiangalia. Ila nasikia wameshinda goli 1-0, sio mbaya. Wana mechi nyumbani, wanaweza kufanya jambo wakasonga mbele. Kwa sababu siwezi kuzungumzia mechi yao sana kwa sababu sikuiangalia muda wanaocheza, kwa hiyo siwezi kujua walikuwa wanapatia wapi wanakosea wapi.
Uliangalia mechi ya Simba, mapungufu makubwa yapo eneo gani kwa kikosi cha Simba?
Mimi nimeangalia mechi mbili jana, nimeangalia mechi ya Simba saa 2, nimeangalia mechi ya Azam ya saa ngapi? Kwa saa 11, saa 10. Saa 10. Simba mfumo, yaani tunasema ni timu mzima ambayo kutoka namba 6 kwenda mbele. Unaonyesha kabisa Simba haina wachezaji wabunifu, wachezaji wao wagumu. Huwezi kucheza mpira laini wa sasa, mpira zaidi kwa wachezaji wagumu. Kwa sababu Simba haina mchezaji ambaye anaweza kuambia kwamba mimi namchukua beki wa kwanza na beki wa pili. Mimi sijamuona mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaweza kumchukua mtu wa kwanza na mtu wa kwanza, ndio na pili Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anachukulia watu kwa mbali, hawachukulii karibu, anachukua mpira atakaokuta mbele aondoke nao. Huwezi kucheza vile. Sisi Yanga wachezaji ambao mtu mmoja anasimama alipo, mtu wa pili anasimama alipo. Ukimzungumzia Masi Pacome, umeelewa? Dube mwenyewe anaweza kumchukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, umeelewa? Hata wachezaji wale wenzetu, wale wachezaji wote kwa sababu ni mwalimu mchezaji mgumu. Sawa? Ukimwangalia Kiberezi mchezaji mgumu. Yule Mkwana anakimbia kimbia tu. Kwa hiyo wewe ukuta beki ambaye unajua kukaa na watu man to man, hamwezi kwenda, lazima muwe na wachezaji wa kuchekecha. Yaani mchezaji anakuwa anamiliki mpira, anamchukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, anaachia pasi. Ndio hapo timu ambayo inaifungua. Wao kuifungua timu hawawezi. Yaani kuifungua timu hawawezi. Jana umeona hakuna mchezaji alifunguliwa pale. Au umeona nafasi gani sema walitengeneza ile moja?
Ndio maana mapungufu ya Kibu Denis jana ameonekana kutokuwepo uwanjani.
Hakuna pungufu la Kibu. Kibu anakimbia, Selemani Mwalimu anakimbia, Mukwala anakimbia. Yaani ubunifu leo unazungumzia ubunifu pale mbele pale, kujua sasa hivi mpira huu unipeleke sehemu gani kwa muda husika. Hicho ndio ambacho wale Simba wanakosa. Na mchezaji hawana. Mchezaji gani ambaye yuko mbele ambaye kupasa mimi nafanya hivi? Yanga tuna Max. Anaweza kufanya hiyo kitu. Yanga tuna Pacome, anaweza kufanya hiyo kitu.
Unamkataa?
Nani? Sasa mchezaji wa timu ndogo.
Wewe mechi ndogo, mechi gani kubwa ya miwaka? Wewe subiri hapa na kina Pamba Jiji utamuona. Utamuona hapa kina Namungo utamuona. Lakini mechi ile mtoa leo hawezi. Wewe mtoa leo hawezi. Wewe unaona mechi zote kubwa. Wewe mechi gani umeona mechi kubwa amevuma? Zote mechi gani? Ambayo hamna mechi gani sharia amewika mechi gani? Wewe mchezaji wa mechi ndogo, mechi kubwa wewe unatakiwa watu ambao wenye kujua wafanye nini wakati gani. Jana kwa naangalia mechi nyingine kwa yule bwana mtoe, unaelewa? Lakini sasa akimtoa yule bwana muongeza nani?
Mbona Neo Maema? Neo Maema.
Mimi namuita Bwali aliyozeeka. Ana utofauti kama muona Bwali na hiyo uchezaji wao unafanana. Ila Bwali kwa jana mimi namuita Bwali aliyozeeka ndio Maema. Bwali aliyozeeka. Kama angalikuwa kijana maana angekuwa kama Hilali Bwali. Lakini ndio yeye ashazeeka. Kwa hiyo bado hatasaidia Simba kwa sababu atakayesaidia ambao wenye kusaidia Simba. Mimi nikwambie tu kwa ile timu watakuja kulaumiana baadaye. Ile timu sasa wachezaji ambao ni waovyo waovyo kabisa. Yaani wewe unaweza kwa mchezaji ambaye huyu hizi mechi ziko nyingi, hizi mechi ziko nyingi. Unatakiwa kuna wakati mtu apumzishwe, acheze mwingine. Kwa hiyo kwa sababu wao ufanye kwa kutana yule, utakuja kuwasumbua sana, sana utawasumbua. Mimi nikwambie tu, wewe ndio kweli.
Na sadikika kocha amefanya usajili lakini kocha anataka kutoka Nduki.
Kwa anakutoka Doki, anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Ndio basi Manyanga na bwaga.
Anataka kuachia Manyanga, Bwale Manyanga atafute ulaji sehemu nyingine.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wale makolo, mimi siamini kama kocha wao ni mbovu sana. Wao wamefeli kwenye usajili. Mimi sina imani kwamba wachezaji wale wote mwalimu ndiye alikuwa anawataka. Mimi na imani kwamba mchezaji anataka, ile sababu alikuwa anafeli na anapendekeza wale. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba wachezaji wote waliotaka wamewapata. Mimi siwezi kuamini hilo jambo. Ina maana alikaa kabisa anamsubiri Selemani Mwalimu kwa mkopo. Wewe kama mchambuzi mwandishi, yaani mwalimu anasubiri mchezaji wa mkopo. Ila kwa sababu wao walikuwa washashindwa ndio kwa wachezaji wa mikopo. Lakini mimi nina imani kwa timu ile pale, kocha wote atakuja. Wanatupiga madamba mabovu, kocha wote atakuja. Mimi nikupe mfano mmoja. Yanga moja alipita makocha wangapi msimu mwaka jana? Wote wale wote wenzao wako sawa. Lakini kila mwalimu alikuwa anapata matokeo. Kwa nini? Alikuwa anaondoka mwalimu, wachezaji wana quality. Lazima apambane apate matokeo.
Wanataka kusema wachezaji wa Simba hawana quality, ile hali Fadlu Davids ameridhika kabisa kuona kikosi ambacho amesajili.
Wewe unataka sema mimi sijaridhika ili amfukuze mapema? Lazima aseme mimi nimeridhika. Hivyo unataka niambie kabisa unamwacha Shabalala unakwenda kumchukua Mlingo acheze namba 3.
Kocha Shabalala hajamwacha, ila nyinyi mmeingilia kati tu.
Kumbe si mwingilia kati. Wenyewe wanasema wamemwacha, wasema mzee. Kumbe tumeingilia bili kati. Basi mzee unataka wapambane ile abaki. Ndio nakwambia sio kocha, wale wamekwama. Yaani wale wamekwama. Ndio mimi ndio kuambia kocha tu kuja pale wote kwa dirisha hili kubwa. Hili kubwa ambayo amesajili. Watapata tabu. Kwa sababu unafanya sababu unajua anayeingia poto ya mbali. Wewe toka ndio afadhali. Wewe unapataje matokeo?
Sasa hii tuamini vipi? Kocha anatoka Nduki yeye mwenyewe ama anafukuzwa kwa sababu ya tarehe 16?
Yule kocha amefungwa na timu makocha wote wanne. Kama nitakuja kukuambia. Yule amefungwa na quality ya wachezaji tu. Unaelewa? Yaani sisi tuwafukuza mwalimu leo tucheze na Simba tunawafunga. Wewe unaniambia walimu wote wazuri. Unaambia wote walimu wazuri. Ndio maana nakwambia, yaani hata kama itakuwa vipi lakini bado quality ya waamuzi ya wachezaji nayo imeamua. Mimi na imani kwa wachezaji wale, hata kama nikaenda kuwa kocha mimi nawafunga Simba. Bila shida yote nawafunga. Lakini timu inaonekana tu iko wazi. Kama shafanya mazoezi kwa sikupanga tu pale. Wewe wachezaji wangu ndio kabisa hivyo wanabadilika. Unaelewa? Tena hivyo wanabadilika. Yaani huo ndio kweli Simba wana wachezaji wale ambao wa kusema huyu atatufa. Yaani mpaka sasa hivi bado Simba anamtegemea Kibu Denis. Yaani kama Simba iwe bora Kibu wewe kubali Kibu Denis anaweza kubadilisha Simba ikawa Simba bora. Mpaka sasa hivi anatumia Kibu Denis. Lakini Yanga katoka Azizi kaja mwingine, Pacome yupo, Max yupo, tumeongeza simu, wale kazi wanayo. Yaani wale kazi wanayo. Kwanza nataka ushauri kwa Simba nielewe kitu kimoja. Tuliwaambia wakati wanafanya usajili, huu ndio wakati wa kutoka mbele mashabiki wa Simba kuongea. Wachezaji wanaokotwa okotwa hao. Lakini hao wakatengenezwa COVID na viongozi wao wakakubali kwamba timu yao nzuri. Haya, mwalimu ana mechi mbili tu kwa mashindano, mbili tu. Ya kwanza Yanga ya sana, ya pili ya jana. Bado mwalimu ashakuwa yuko kitimoto. Wote bado hapo kwa timu nzuri hapo. Lakini wanasubiri mpaka wafungwe, mpaka wafanye vibaya. Sasa sisi hatusubiri hapo mapema. Tunasema bana huyo si hatufai. Na viongozi wetu wasikivu hatusikia. Mzigo upo wachezaji wetu tunahitaji. Na sisi tukwambia tuchukue wachezaji ambao wote tuliwachukua Yanga Afrika msimu ulioisha wameperform kwenye timu zao.
Kwa hiyo kufeli Yanga hiyo jambo itakuwa jambo lingine. Lakini yote
Kwani wachezaji wa Simba walikuwa hawajaperform kwenye timu zao? Antonio Mligo tumeona ameperform kwenye timu yake, alikuwa Geita Gold akaenda Namungo, yeye ndio best performance. Selemani Mwalimu alikuwa best performance, japokuwa tu ile changamoto ya namba kutokana na ukubwa wa idadi wamemtoa kwa mkopo. Tumeshuhudia vile vile Jonathan Sowah akiwa mchezaji mkubwa na akifanya mambo makubwa katika klabu ya Singida Black Star.
Kwanza ukiniuliza mimi imani yangu ya mpira, mimi ukiniuliza mchezaji bora kwenye timu atolewi. Mchezaji bora kwenye timu atolewi. Ukimwona mchezaji anamtoa kwa mkopo, chaguo la pili. Chaguo la kwanza hakuna mwalimu ambaye mchezaji chaguo la kwanza anampeleka kwa mkopo. Hayupo huyo mchezaji. Labda tuambizane tu ukweli. Maana tusichane hapa. Ukimwona mwalimu anamtoa mchezaji kwa mkopo, basi anajua kabisa huyu mchezaji nilimchukua akiwa na uwezo, lakini hapa sasa hivi kiwango chake kimepungua. Ngoja nimpeleke timu nyingine ili akacheze, uwezo wake urudi kama zamani, arudi kwenye klabu yangu. Mimi ndio imani yangu.
Lakini wachezaji wengine wanapoona kuna upana wa kikosi, yeye huaga mwenyewe anaomba atolewe kwa mkopo ili akacheze.
Unapozungumza upana wa kikosi ni nini? Upana wa kikosi maana yake ni achezi. Yaani upana wa kikosi maana yake ni achezi. Aliyokuwa mbele yake anaona moja kwa moja yule kumtoa mimi kuwa namba moja ni ngumu, na ndipo mchezaji anaomba nafasi ya nini? Ya kuondoka. Lakini kwa mchezaji ambaye ni mbishi anasema moja kwa moja mimi napambania namba kwa huyu bwana. Lakini wakati wa misimu ndio inakwisha au msimu ndio unakwisha, ndio mwalimu anakushauri bwana, mimi sio kwamba mchezaji mbaya, sawa, ila anakushauri kaongeze uwezo katika timu fulani. Mchezaji anakubali anakwenda, lakini hakuna mwalimu ambaye mchezaji wake kikosi cha kwanza akasema anapeleka kwa mkopo. Mimi sijamuona huyo mwalimu. Kwa hiyo ukiniambia Simba imesajili wachezaji ambao wakubwa, mchezaji yeye mkubwa ukinitajia Soa Singida amemwacha, wamemtoa bure. Ukimzungumzia Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye mwalimu ashaona kabisa kwamba huyu kwenye kikosi changu cha kwanza hawezi kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ambaye mara kwambia sisi Yanga tuna timu yetu ile ile kwa sababu tumesajili wachezaji wapya. Wale wapya wakiingia kwenye mfumo moja kwa moja tunafanya nao kazi kwa moja kwa moja. Wakisema wataingia kidogo kidogo kutokana na muda ambao waliokuwa nao, hilo halina shida. Ndio maana nimekutajia wachezaji ambao tulikuwa nao toka zamani, wana uwezo ambao timu yetu inaweza kuitoa pale ilipo na kuipeleka mbele. Lakini hawa wenzetu timu yenyewe ndio wameivuruga vuruga yote, yaani yote wameivuruga, yaani maharage hajatiwa nazi yashalainika. Kwa hiyo ni changamoto, aje mwalimu yote kwa timu ile ambayo walikuwa nayo, watafukuzana tu. Nafu asiangalie kwenye timu tu, hata Simba hata kwenye uongozi wao, ile moja timu kama ya urithi. Anatoka huyu anakaa hapa, anakuwa mkurugenzi, anakuwa CEO. Ina maana kaniambia Simba ina watu wengine wa kuongoza hadi wale wazee watatu. Wabadilike.
Nani na nani hao?
Magoli, Mangungu,
Mangungu mwenyekiti upande wa Simba,
ndo wazee wenyewe hao, ndo wazee wenyewe hao, hao ndo wazee mnawataja hao. Mzee Mangungu si mwenyekiti wa Simba, sawa? Kuna mwingine anamuita nani? Kuna kama ndugu yangu mmoja Mkwabi. Yeye alijiuzuru mwenyekiti wa klabu ya Simba, anaenda kuchaguliwa tena. Yaani wanapewa dhamana, wana Simba Tanzania mzima unaiacha. Unapewa dhamana kuchaguliwa na mtu mmoja unaikubali. Hivi unaona watu wako sawa? Wewe unavyoona watu wako sawa? Wewe umepigiwa kura na Simba Tanzania mzima uwe bosi wa timu, umeiacha. Leo unachaguliwa ujumbe, unakubali. Wewe unaonaje hiyo sehemu? Hivyo unaionaje sehemu iko sawa hii? Hawa wana shida. Na hawa hawataki kujifu. Yaani hawa hawataki wasitaki. Pale Yanga Afrika wamewekewa vichwa ambavyo wataburuzika sana, wataburuzika sana. Vile vichwa viache ndugu yangu, yaani viache kama vilivyo.
Munir Saidi,
Muniri Saidi, umeelewa eh? Alex Ngai, umeelewa eh? Yanga Makaga, Rogers Gumbo, Arafat Haji, umeelewa eh?
mtu anazaliwa tu anapewa jina la Yanga.
Yanga Makaga, Gerard Kinga, umeelewa eh? Yaani hao watu ambao mnakupa kabisa juu ndo kuna engineer kati yake hapa kuna watu ambao wanafanya kazi ambazo tunaendana. Kwa watake wasitake, tutawatawala sana, tutawatawala sana. Huwezi kuwa na timu bora bila kuwa na uongozi bora. Sikwambie mtu wote. Lazima uwe na uongozi bora ndipo uwe na timu bora. Tengeza mfumo ambao wa kusikilizana utakuja. Kwa mfano kama Yanga sasa hivi likatokea jambo lao la kocha, mimi na imani tushaitana.
Kwani Simba wasikilizani?
Wanaitana wapi? Kikao cha chama anafanya wapi Simba? Sisi kila siku tunakutana.
Picha za bodi tunaziona kila siku, lakini
Sasa bodi peke yake inakaa na watu wangapi? Sisi Yanga Afrika tuna mfumo ambao tumeshautengeza. Yaani Yanga ndio tumeshautengeza. Tukiwa na jambo letu Yanga Afrika, tunakutana mkutano wa matawi, sawa? Tunakutana pale kujadili Yanga yetu. Itoke wapi, iende wapi? Tufanye nini ili ifanye nini? Kabla ya makola hawajapigika, kabla hawajapigika haya makola hawajapigika. Sisi tulikaa tukajadili tuwapige vipi hawa watu? Tuchofanya nini? So wamechezea. Hata timu inaongozwa na watu 9 tu, sio watu 10, hiyo itakuwa timu. Timu inaongozwa na watu wote. Kwenye kikao cha Yanga utakuta mkurugenzi, utakuta CEO, utakuta wanachama, utakuta msemaji. Mnaongea hili, Moja. Maana wewe uliongea pale natakiwa likitoka pale likafuate matokeo. Mkitoka pale manake mnajua kabisa mnakwenda kuwafumua. Yaani tunakwenda kuwafumua. Wewe subiri mechi inokuja ya kimataifa, nina imani tutaitana. Tunaiendeaje mechi? So kama imeisha mechi kwenye mpira hakuna mechi iliyoisha. Tutaitana, tujipange, tushangilie vipi, tupambane vipi ili tusonge mbele. Sasa wenzetu huo mfumo hawana. Hawana kwanza hata wanachama wenyewe hawajui wako wapi. Lakini sasa hivi ukiuliza Yanga wanachama wenu wako wangapi wanajua. Tunawapata vipi wanachama wanajua. Kwa ni timu ambayo ishajipambanua katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Shukrani sana.
Asante sana.